Shalom, shalom watu wa Mungu, tunazipeperusha salamu zetu kwenu wapendwa wa kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Bwana awabariki, Bwana awe pamoja nasi, tunawapenda. Leo ni siku nzuri tena ambayo Bwana ametujalia kuweza kuzungumuza neno lake. Lakini mbele tutakwenda kulizungumuza neno la Mungu. Najisikia kuimba pambio fupi. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba, nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, wa kupanda na kuvuna, wa kucheka na kulia. Haleluya, nina wimbo wa kila wakati na kila majira, wimbo wa nyakati zote na majira yote, iko siri katika haleluya. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Sifa zimrudi Mwenyezi Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Tutakwenda kuangalia neno ambalo nimeweza kujisikia tuzungumzie eko kwa siku ya leo, nalo ni neno linatuonyesha kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hili ndilo neno ambalo nimejisikia tuzungumzie eko kwa kuweza kulikagua kwa uongozi wa Roho wa Mungu. Tutazungumzia neno ambalo linahusikana na kujazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, sio jambo geni sana hili la ujazo wa Roho Mtakatifu. Sisi ambao tunaziamini nguvu za Roho Mtakatifu na tunaamini kujazwa na Roho Mtakatifu, nafikiri hapa tutaenda sawasawa. Tutasoma mistari kama vile mingapi kwa ajili ya kuweza kuongelea eko hili neno kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu pia ni lazima tuziamini na kuweza kuzitamani zituongoze na kutujaza. Maana tafsiri ya Roho Mtakatifu ni upendo wa Mungu. Roho Mtakatifu inatuelezea vizuri au inatutafsiria. Roho Mtakatifu inamaanisha ni upendo wa Mungu. Roho Mtakatifu ni upendo wa Mungu. Na tena ni nafsi tatu, ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni upendo wa Mungu na ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, mwenye umungu mmoja na Baba na Mwana. Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Bwana Yesu atusaidie na Bwana aweze kutujalia na kutupatia pendo hili la kutamani ujazo wa Roho Mtakatifu ukae na kudumu maishani mwetu. Tutasoma Warumi, kitabu cha Warumi sura 5 na mstari wake wa 5. Tuangalie namna Biblia inatuambia hapa. Warumi sura 5 mstari wa 5 nasema, na tumaini halitahayarishi kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Jina la Bwana litukuzwe. Na tumaini haliwezi kutahayarika. Bwana litutegemeza na kutuambia, kwa sababu mimi inanibidi mimi kuondoka. Nisipoondoka mimi Yesu, hamtampata Roho Mtakatifu. Akatutegemeza Bwana Yesu kwamba niendako huko sitawaacha kama yatima, bali tumainini, muwe na tumaini kwamba nitamuagiza Roho Mtakatifu atakuja akae nanyi ili awatie nguvu, ili awaongoze, ili awasaidie kushinda mambo ya ulimwengu. Sifa ni za Mungu milele na hata milele. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa tayari. Huyu ni Roho Mtakatifu ambaye tumesema kwamba Roho Mtakatifu ni alama ya upendo wa Mungu kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambaye tumetegemezwa na Bwana Yesu kwa kupaa kwenda mbinguni, akasema kwamba nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huu ni upendo wa Mungu ambao umekwisha kumiminwa katika mioyo yetu. Nayo ni nini sasa? Na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Huyu Roho Mtakatifu ambaye tuliyepewa sisi inatuonyesha kwamba ni upendo ambao ulitoka kwa Mungu. Mungu akatupatia na kutuonyesha upendo kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye amemiminwa kwa mioyo yetu sisi tuliyempewa. Jina la Bwana lisifiwe na jina la Bwana litukuzwe. Wote, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo nini? Hao ndiyo wana wa Mungu. Tunasoma Warumi sura 8 mstari wake wa 14. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Amen. Amina, amina. Kwa kuwa, kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Huyu ni Roho Mtakatifu ambaye tumeambiwa kwamba ni pendo ambalo lilimiminwa kwetu, ni pendo la Mungu. Sasa huyu mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu, huyu ndiye amefanyika tayari kuwa mwana wa nani? Kuwa mwana wa Mungu. Jua unapoongozwa na Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe tayari ni mwana wa Mungu. Amina, amina. Sio kuongozwa na mapasta, sio kuongozwa na mabishop, sio kuongozwa na mamitume na manabii, sio kuongozwa na madhehebu. Anayeongozwa yeyote, mkubwa, mdogo, mzee, kijana, anayeongozwa na Roho wa Mungu, Biblia imetuambia kwamba huyo ndiye anayeitwa mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Ukiwa kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, tayari wewe uko kwenye orodha ya wana wa Mungu. Tayari wewe umekuwa wakfu na kuorozeshwa katika wana wa Mungu au katika familia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba tujitakie sana kuongozwa na Roho Mtakatifu, Kuliko kuongozwa na watu, kuliko kuongozwa na madini, kuliko kuongozwa na madhehebu, kuliko kuongozwa na watu ambao hawatupeleki kwenye njia sahihi. Lakini tujitakie kila umoja wetu kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana kuna wakati Roho wa Mungu anaweza kukuongoza, fanya hivi, ukakutana yale ambayo Roho Mtakatifu amekuambia ufanye hayapatani na dini lako au dhehebu lako. Lakini sasa watu wengi hupenda sana kuongoza Roho wa Mungu, wanapenda waongoze Roho wa Mungu, hawataki kuongozwa na Roho wa Mungu. Bali ukitazama watu wengi huwa sana wanapenda kwamba wao ndio wamuongoze Roho wa Mungu, fanya hivi, yeye Roho wa Mungu asituongoze. Na zaidi ukiangalia washika madini, washika dhehebu, Roho wa Mungu anaweza kukuambia fanya hili jambo. Ukija kukompare na dhehebu lako, wewe unataka Roho wa Mungu muongoze afanye sambamba na dhehebu lako. Hapo ndipo watu tunapokosea. Kuna wakati Roho wa Mungu anaweza kukuelekeza na kukuongoza, anakuambia fanya hivi. Wewe katika yale ambayo umeamini kwa dhehebu lako, unajikuta unaanza kupinga Roho wa Mungu, unajikuta unaanza kutaka wewe ndiye umuongoze Roho wa Mungu, havikuwagi hivi, vinakuwaga hivi. Hapo unajikuta uko unaenda kukosea Roho wa Mungu kwa mpango wake, maana hutumika namna anavyotaka, hatumiki kama vile sisi tunataka. Roho wa Mungu anatumika kama apendavyo, na hawezi kukuambia kitu ambacho kiko kinyume na Biblia, hapana. Lakini anaweza kukutumia na kukufanyisha kazi ambayo iko kinyume na dhehebu lako. Sijui hapo tunapatana vizuri. Roho wa Mungu anaweza kukutumikisha yaliyo kando na dhehebu lako. Amen. Hawezi kukutumikisha kinyume cha maandiko matakatifu, kwa sababu neno la Mungu linasema Roho wa Mungu hufanya yale ambayo Mungu anayataka, hayafanyi kwa kusudi lake yeye mwenyewe, hapana. Bwana atusaidie sana. Tutakuja kupafika kwa hiyo mistari, kwa huo mstari, kwa hiyo vesi. Bwana tusaidie sana. Tunapashwa kumsikiliza Roho wa Mungu. Ndiyo maana neno la Mungu linatuonya na kutuambia kwamba tusimhuzunishe Roho wa Mungu, bali tumfanye afurahi ndani yetu anapokuambia fanya jambo hili. Maana mambo ya Mungu ni mapya kwetu sisi wanadamu. Mungu hufanya jinsi atakavyo. Roho wa Mungu hutenda namna anavyopenda, lakini hawezi kujikontradire na neno la Mungu. Lakini anaweza kuenenda kinyume na dhehebu lako au dhehebu langu. Watu wakakushangaa, watu wakakuona umechanganyikiwa, watu wakakujije, wakakujaji kwamba huyu amekosea, ameenda kinyume na maandiko, ameenda kinyume. Maana kuna maandiko mengine wamezamishwa watu katika madhehebu yao, lakini wamebadili hayo maandiko kwa kutaka kumezesha watu madhehebu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usije ukawazia kwamba shetani hasomi neno la Mungu, mwana wa Mungu analisoma naye analigeuza. Kuna mtu anaweza kukuambia kwamba hapa haukuenenda sambamba na neno la Mungu, kumbe kaligeuza lile neno kwa kutaka kujikokea watu wamfuate. Tukijua madhehebu mengi yanabadili neno la Mungu yakitaka kujimanufaisha kwa madhehebu zao au kwa utaalamu wao, na wanajishikisha neno la Mungu, lakini utakutana hawalitembelei lile neno la Mungu sambamba, ila Roho wa Mungu ndiye anayelitembelea mia kwa mia sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie, na Bwana atueleweshe vyema, na Bwana atutie nguvu ili tuweze kutembea kwa kumtii Roho wa Mungu, tusimhuzunishe, kwa sababu yeyote anayeongozwa na Roho wa Mungu, huyu ndiye amefanywa mwanafamilia wa Mungu. Usipoongozwa na Roho wa Mungu, usipoongozwa na Roho Mtakatifu, uko nje ya familia ya wana wa Mungu. Acha tuangalie Tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu, sura yake 3 mstari wake wa 8 inasema hivi. Mstari wa 8 inasema, upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Upepo huvuma uendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui mahali inakotoka. Amen. Wala mahali unakokwenda. Vivyo hivyo kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Amen. Tuongeze neno la Mungu ambalo linahusikana na hii teme ambayo tuko nayo ya Roho Mtakatifu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Tuangalie sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni nini inafanya. Roho Mtakatifu anafanya nini ndani yetu? Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo na Mungu Baba, tunamwamini Roho Mtakatifu na kazi zake. Roho Mtakatifu anatujaza, anakaa ndani yetu kwa kazi hii ya kwanza. Yeye ni mwalimu, anatufundisha. Ni mwalimu wa wanadamu wa kutufundisha. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu sisi wanadamu ya kutufundisha, maana yeye ni mwalimu. Yesu alipopaa mbinguni alituagiza kwamba nitawatumia msaidizi, nitawatumia Roho Mtakatifu, atawafundisha, atawaongoza, atawajuza mapenzi ya Mungu ili tupate kuyafanya. Hii ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, ni mwalimu wa wanadamu wa kutufundisha na kutukumbusha sisi wanadamu na kutuziwia. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kutufundisha, pia anatukumbusha na anatusaidia kutuzuia kutofanya mabaya. Anatufundisha, anatukumbusha na kutuzuia kutokufanya mabaya, kutokufanya dhambi. Amen. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura 15 mstari wa 26 hadi 27. Tuangalie neno la Mungu linasemaje hapo. Yohana Mtakatifu sura 15 mstari wake wa 26 hadi 27. Neno la Mungu linasema likituambia hivi. 26, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Amen. 27. Nanyi pia mnashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Hii ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu anayoifanya ndani yetu. Ni mwalimu, ni mkufunzi wetu, ni mwalimu wetu anayetuwezesha kutokufanya maovu, anayetuwezesha kuepuka dhambi. Yohana 15:26 ametuambia hivi, lakini ajapo huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu sasa, nitakaye uwapelekea, huyo ni Yesu anatuambia, atakaye tupelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye ndiye atamshuhudia Kristo ndani yetu. Atamshuhudia, atashuhudia ukubwa wa Yesu, atashuhudia matendo makubwa ya Yesu Kristo, atashuhudia umungu wa Yesu, atashuhudia kazi za Yesu ndani ya maisha yetu. Ati na sisi atatufanya kuwa mashahidi kupitia nguvu zake. Tutamshuhudia, tutafanya kazi ya Yesu, tutafanya kazi ya Mungu, kwa sababu amepelekwa na Yesu Kristo kwetu kutoka kwa Baba ili aje ashuhudie kweli iliyo ndani ya Baba. Amen. Amen, amen. Amen. Mungu atusaidie ili kwamba tuipokee kweli itokayo kwa Roho Mtakatifu. Maana neno la Mungu limetufunza na kutuambia ya kwamba yeyote anayekuwa na Roho Mtakatifu, anayeongozwa na Roho Mtakatifu, huyu ndiye mwana familia wa Mungu, huyu ndiye mwana wa Mungu. Tusome Yohana 6 mstari wa 63. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Yohana Mtakatifu sura 6 mstari wake wa 63. Neno la Mungu linasema likituambia hivi. Yohana Mtakatifu 6 63 inasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho ndiye atiaye uzima. Roho ndiye atiaye uzima ndani yetu, lakini mwili eti haufai kitu. Ndio maana utakutana wakati mwingine unataka kutenda mema, lakini mwili unakuziwia. Ndio maana wakati mwingine roho inakuwa radhi, lakini unajikuta mwili ni dhaifu. Yesu alisema jambo hilo. Lakini aletaye uzima, aletaye wokovu ni huyu Roho Mtakatifu. Eti Roho ndiye anayetia uzima, lakini mwili haufai. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unasikia hapo, unakokota imaje ya Roho kwamba ni yeye anayetupatia uzima, maana ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu ili kwamba tumkaribishe Roho wa Mungu akae ndani yetu, atuongoze, awe mwalimu wetu wa kutuongoza katika ile kweli ya Mungu. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 1 mstari wake wa 16. Tuangalie namna Roho anavyoongea au tabia za Roho. Matendo ya Mitume sura 1 mstari wake wa 16. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: Ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu. Amen. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha nasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wake wa 11. Neno la Mungu linasema, Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho itokayo kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Amen. Maana ni nani kati yetu, katika wanadamu, anayejua mambo ya binadamu mwenzake ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila ni roho tu. Amen. Ila mwenye anazigundua siri za Mungu ni Roho wa Mungu peke yake ndiye anayejua mambo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atukuzwe milele daima. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wake wa 13. Yohana Mtakatifu 16:13 inasema ikituambia hivi. 16 inasema, bado kitambo kidogo. No, Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wa 13 inasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Njoo hili neno sasa tulikuwa tunasema, hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Amen. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, sio hizi zingine roho za kupandikiza pandikiza, hizi roho za udanganyifu, roho za uongo, roho za unajisi. Roho wa kweli, maana Mungu ni mkweli, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni kweli, Mungu ni pendo, na roho wake ambaye anatoka kwa hili pendo la Mungu ni kweli, ni kweli ya Mungu. Ati yeye ambaye ni Roho wa kweli atatuongoza ili atutie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena, hata thubutu kunena yale ambayo hayakutoka kwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hata nena kwa santima zake yeye mwenyewe, hapana. Hata sema kwa kujifurahisha wala kwa tamaa zake roho yeye mwenyewe. Hata nena kwa shauri lake yeye mwenyewe, hapana. Amen. Hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia kwa Baba, atakayoyasikia yatokayo kwa Baba, atayanena, atatuambia nayo, atatuagiza nayo, atatuelekeza kwayo, atatuongoza kwa hayo. Na mambo yajayo atawapasha habari yake. Jina la Bwana lisifiwe sana. Mambo ambayo yatakuja, miaka ambayo itakuja, itakayojitokeza, atatupasha habari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Manabii walitabiri kuzaliwa kwa Yesu Mwokozi. Alikuwa bado hajazaliwa, lakini manabii wakafunuliwa, wakatabiri ujao au kuzaliwa kwa Yesu Kristo Mwokozi.
Hii sasa ni kazi ambayo Roho anatuambia kwamba huifanya ndani ya wana wa Mungu. Hutuambia siri tusizozijua. Wachawi wanaweza kupanga siri, wanaweza kupanga mambo yao kwamba watakufanyia uchawi wao. Huyu Roho ambaye aliletwa kuzifunua habari zitakazokuja hutufunulia mambo kama na hayo. Mambo yanaweza yatakayotendeka. Hii ndiyo kazi, hii ndiyo role ambayo Roho Mtakatifu hufanya kwa wana wa Mungu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Bwana atuwezeshe kumtunza Roho wake ndani ya maisha yetu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba Mungu hatafanya jambo pasipo kuwaambia walio wake, kuwaambia watoto wake siri ya mambo hayo yatakayokuja. Amen. Hii ni kazi Roho wa Mungu hufanya ndani yetu sisi wana wa Mungu, kutujulisha mambo yatakayokuja, mambo yatakayotokea, mambo yatakayofanyika. Hii ni kazi Roho Mtakatifu huifanya ndani ya wana wa Mungu ambao wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Amin, amin. Amen. Ati kwa habari ya mambo yajayo, yeye hutupasha habari ya mambo ambayo yatafanyika. Huu ndio umuhimu wa kumtunza Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Amen. Amen. Amen, amen. Jina la Bwana lisifiwe sana na jina la Bwana litukuzwe. Mwanadamu, Biblia inatuambia kwamba ana moyo wa kufisha. Ni nani awezaye kujua siri za moyo wa mwanadamu isipokuwa ni Mungu pekee ndiye ajuaye udhaifu au siri ambazo zilizomo ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana Mungu wetu ana uwezo wa kufunua hata jirani yako akikukusudia kukutenda mabaya. Roho wa Mungu ana uwezo wa kukufunulia na kukukengeusha kwamba huyu jirani yako amekupangia maovu, amekupangia mambo mabaya, muepuke, mkimbie, mtoroke. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana Mungu katupa miguu, sio miguu ya kukula, ni miguu ya kukimbia, kukimbia maovu, kukimbia waovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hutufunulia, Roho wa Mungu hutufunulia yale ambayo yatakuja kwa siku za usoni, ili tukutane tunajiandaa, ili tukutane tuko macho, ili tukutane tunajipanga vizuri, ili kwamba tuweze kuingia kwenye mapambano bila kushtukizwa. Hii ni kazi ambayo Roho wa Mungu huifanya ndani ya wale ambao wanamwamini na kumtunza ndani ya maisha yao. Bwana Yesu atusaidie na tumukubalie Roho Mtakatifu aje ndani yetu, akae na kustawi na kumiliki maisha yetu, ili kwamba tumwachie nafasi atuongoze, tusimuongoze yeye, bali yeye ndiye atuongoze kwenye kweli yote. Amen. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuhimiza katika kuomba Mungu, katika kulisikia neno la Mungu, katika hatua zote, na wewe hautasukumwa katika kufanya kazi za Mungu. Hautasukumwa sukumwa wala kubembelezwa katika kuzifanya kazi za Mungu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndiye anayeleta msukumo wa maombi ndani yetu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu itakuwa ni kubangaliza bangaliza na kukusukuma sukuma, lakini Roho wa Mungu ndiye analeta kiu cha maombi ndani yetu, ndiye analeta kiu cha kumtumikia Mungu ndani yetu wakati wowote, hata wakati wa shida, wakati wa furaha. Unajisikia tu msukumo wa kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu ndiye hutuletea huo msukumo wa kuomba. Bila Roho Mtakatifu huwezi hata kuomba wakati wa mawimbi, huwezi hata kutenga muda wa kuomba wakati wa njaa, huwezi kuomba wakati wa majaribu, huwezi kupata muda wa kuomba Mungu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakupatia ule msukumo wa kuzifanya kazi za Mungu, atakupatia ule msukumo, atauweka ndani yako ule msukumo wa kumkaribia Mungu kwa njia ya maombi na kwa njia ya utakaso. Bwana Yesu atusaidie. Tumalizie katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 16:14. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wake wa 14. Neno la Mungu linasema, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bwana Yesu atukuzwe. Yeye Roho wa Mungu atamtukuza Baba aliye mbinguni kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yake na kutupasha habari, na kutupasha sisi wana wa Mungu habari za ufalme wa Mungu, na kutupasha habari za nguvu za Mungu, na kutupasha habari za ukombozi wa Yesu Kristo. Atatupasha habari ambazo sisi hatuzijui, atatupasha habari ambazo hazijatokea bado, atatupasha uwezo na nguvu ya Mungu aliye hai. Hii ndiyo kazi ya Roho wa Mungu anayoifanya ndani ya wale wanaomwamini, ndani ya yetu sisi ambao tunao mchunga Roho wa Mungu ndani yetu. Hawa ambao wanaonekana kuongozwa na Roho Mtakatifu, sisi ambao tumejitolea na kuamini kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hii ndiyo kazi kubwa Roho wa Mungu huifanya ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Hili ndilo neno tulipenda kwamba tuchangie kwa siku ya leo, ili tuone utamu uliomo katika hali ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana wabariki, Bwana awe pamoja nasi. Tujisikie shauku ya kujazwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho wa Mungu ili atupatie mwisho mzuri. Shalom, shalom.